Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana na taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na msanii ambaye anaitwa WAKAZI, ni msanii wa hip hop anaishi huko nchini Marekani. Ameweza kuandika jumbe hapa kuhusiana na watu wanavyoonyesha kumsupport Diamond na kushindwa kusupport wasanii wengine. Ametolea mfano msanii ambaye yuko kwenye show ya Marekani ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini watu wengi wanamsupport Diamond, machawa wamekuwa ni wengi, wanashindwa kusupport mziki wa kibongo bongo uweze kufika mbali kuwasupport watu wote. Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa, namuona Professor J hapa ameweza kuandika, amekuja kumpongeza. Namuona Kalima Story pia amempongeza, lakini baada ya kuwa ameandika ujumbe huu, Lukamba ambaye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz amekuja kuandika naye ujumbe akimjibu WAKAZI kwa kile kitu alichokiandika na kusema kwamba kila mtu afanye kile ambacho anakitaka na sio kupangiana. Msanii huyu WAKAZI ambaye ni mwana hip hop lakini anaishi kule nchini Marekani amekuja kuandika ujumbe unasema kwamba nasikitishwa sana kuona watu walio karibu na wasanii wetu wakubwa wanashiriki kukejeli jitihada za wasanii wengine, ni kama wametumwa. Afrika emoji fulani ya huzuni. Hasa kama narudia tena, Tanzania hatutofika level za Nigeria kama tutaendelea ushindani usiokuwa na tija baina yetu. Alafu pia kama uko juu usijisahau, ipo siku utashuka. Huyo ni WAKAZI anasema kwamba ni msanii, anasema kwamba nasikitishwa sana kuona watu walio karibu na wasanii wetu wakubwa wanashiriki kukejeli jitihada za wasanii wengine, ni kama wametumwa. Narudia tena, Tanzania hatutofika level za Waniger au Nigeria kama tutaendelea ushindani usiokuwa na tija baina yetu. Alafu pia kama uko juu usijisahau, kuna kushuka pia. Akaenda kusema kwamba we bado kusema wote bado tuna safari ndefu sana ya kwenda. Sasa tunachekana kwa lipi? Ni kweli hatua tumezidiana, ila hakuna aliyefika nchi ya ahadi, bado tuko kwenye safari moja. Nipo gaibuni naona jinsi Wizkid anavyojaza show na Tiwa Savage anakuja kumsapoti, na Wizkid akiwa hana show anaenda kwenye show za Burna Boy na alienda hadi kwenye show ya Davido. Sisi tunachekana, kwa nini tusifanye hivyo? Kwamba yeye yuko ugaibuni kama nilivyoambia, yuko Marekani, yupo Chicago, Marekani. Anasema kwamba yeye yuko kule, lakini anaona jinsi gani wasanii wa Nigeria wanavyosapotiana. Anasema kwamba Tiwa Savage akiwa na show Wizkid anatokea kumsupport, Burna Boy akiwa na show Wizkid anatokea au Davido anatokea. Anasema kwamba music fans are very fickle. Sasa kwamba hasa hawa watu wa huku gaibuni ni muhimu sana kuwapa experience ya maana ili wawe loyalisti. Atupende tusipende, sisi mziki wetu bado, na pengine sababu sio kutokana na mapungufu yetu, ila we are not doing ourselves as favor kwa kuleta ushindani na uswahili usiokuwa na tija. Jamani, huu ushindani ambao tunao sisi hauna maana. Unashindana na msanii ambaye anatokea katika nchi yako wapi, wapi na wapi, alafu unafanya show nje ya nchi, unataka kushindana na mtu ambaye anatokea kwenye nchi yako. Hatutafika mziki wetu hata siku moja. Jamani, tubadilike. Huyu ni WAKAZI akaenda kusema kwamba mwenye sikio na asikie. Akasema, akapale akaweka hashtag Zerida kwamba mwenye sikio na asikie, huu ushindani hauna maana, tuache. Professor J hapa alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comment, akaja kusema kwamba Professor J akasema kwamba umeandika kitu kikubwa sana mdogo wangu. Ulimbukeni ni tatizo kubwa sana kwetu kama nchi. Kwa hiyo tukiacha ulimbukeni naamini tutafika tunakotaka kufika. Tukiacha ulimbukeni tutafika tunakotaka kufika, lakini kama ulimbukeni utaendelea hatutatoboa. Huyo Kalima Story akasema kwamba aliyeharibu muziki si kwamba aliyeharibu muziki siambiwe ukweli jamani. Aliyeharibu muziki aambiwe ukweli jamani. Huyo anaitwa Eli Professor akasema kwamba blaza, hawa kina Mwijaku walianzisha mpaka kampeni ya kufanya Mondi ashindwe BET na walishangilia sana ndoto yao kutimia. Upande wa pili nao wakipata nafasi wanarudisha mawe vile vile, na hakuna haja ya kuwaficha, tuwataje kwa majina waweze kujijua. Mwijaku ndo namba 1. Na huyu hapa jamaa ameamua kuwataja kabisa waweze kuacha hizi tabia. Anasema kwamba Mwijaku ndo namba 1. Namba 2 H Baba, namba 3 Sudi Brown, namba 5 Chief Kiumbe, namba 6 Kalima Story, namba 7 Baba Levo, namba 8 Juma Lokole. List goes on. Kwa maana yake hawa ni watu ambao wanajitahidi kurudisha mziki nyuma. Yaani ni watu ambao wanapambana kushusha mziki wetu wa kibongobongo usiendelee kwa sababu ya haya matabaka na timu. Huyu amewataja kwamba namba 1 ni Mwijaku, namba 2 H Baba, namba 3 Sudi Brown, namba 5 Chief Kiumbe the Boss, namba 6 Kalima Story, namba 7 Baba Levo, namba 8 Juma Lokole, na listi inaendelea. Wapo mpaka kina Ostaz Juma na Msoma. Wanasema kwamba hii ndo Tanzania. Hivi wewe kwa akili yako unaweza kumshauri Mwijaku akuelewe? Ni kuchosha tu akili yako blaza. Mwijaku hashauriki. Huyo ni mtu wa Kigoma, na watu wa Kigoma by nature ni wabishi sana. Kwa hiyo unasumbua tu, unatumia nguvu zako nyingi kutengeneza kitu ambacho hakiwezekaniki, haiwezekani hata kukishinda au kukiwini. Wanasema kwamba wakati watu wenu wa media wanaanzisha hizi timu mlikaa kimya. Sasa hivi mnaona timu fulani inatesa, mnaanza kuona kuna uonevu. Inavunjisha moyo sana kiukweli. Wakati kipindi DIAMOND nyimbo zake hazipigwi wala nyimbo za Wasafi, mlikuwa kimya, lakini leo hii WCB wamekuwa na nguvu, mnajifanya eti kuanza kutetea timu zife. Lakini mimi nasema kwamba timu sometimes ndio zifikie point ziishe. Hizi timu sometimes zinaharibu muziki wetu kwa sababu tunashindwa kusapotiana. Hata kama mtu ametoa ngoma nzuri, unashindwa hata kwenda ku streams Spotify, Audiomack, Boomplay, wapi huko, lakini eti kwa sababu tukifanya hivi msanii fulani anakuja kupata pesa nyingi, labda aje atangaze kwenye list ya wasanii wenye pesa nyingi kwa sababu msanii wangu anazidiwa. Sio kitu kizuri. Tuwasapoti wasanii wetu, tuwapende, tufanye kila kitu ambacho tunaona ni sahihi na sio kuona kwa tunapinga kila kitu. Wanasema kwamba DIAMOND anatukanwa kila mara, mnakaa kimya. Mkiguswa tu kidogo nyie mnaandika makala ndefu. Keni kimya jamani, acheni kuropoka ropoka. Wanasema kwamba ukiona Simba anacheza unaweza kuona ni rahisi, cheza na wewe tuone kama utatoboa. Ukiona Simba inacheza unaweza kuhisi ni rahisi, cheza na wewe. Wanasema kwamba tuna vitu vingi vya kujifunza kwa Nigeria, sio wanamuziki tu bali hata sie mafotografa. Kiukweli wanabebana sana, wenzetu sio kama sisi, watazidi kutuacha nyuma kila kukicha. Wanasema kwamba shida unakuta hata anayekejeliwa naye huwa anakejeli. Shida tu, twende hivyo hivyo mpaka siku akili zitakapotukaa sawa, tutajirekebisha. Lakini kwa kusema tu hivyo, brother umechemka. Wanasema kwamba upo sahihi sana brother, ila ukumbuke kwamba media za Bongo ndio zilizoanza haya mambo kisha mashabiki wakafata. So kinachoendelezwa hapa ni mwendelezo wa zile chuki ambazo zilikuwepo toka mwanzo enzi za media. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.